Nyongo. Yaani mchezo yote sijui ilikuwa ya kwenu, nyie mmekuja kwa bahati mbaya, yeye amenyanyukia kiwango cha wabusi, ametufuatilia vizuri, nyie tayari mnashinda. Lakini hizi tano tano hizi, nyie ni watu wanane. Yaani kuna watu saba wamesajiliwa, wamechukua hizi timu. Kwa lazima wachukue uwanja. Na wenyewe wamefunga, mechi ilikuwa nzuri, kwa lawama sio kufunga, lakini si dogo. Narudia kuwaambia tena ndugu zangu waandishi wa habari, mkishapiga tano tano hizi ndiyo tamaa mnazipata. Nawaambia, na hii ni ahadi yangu, mje mniulize mimi kesho. Msimu huu hautaisha, tunakwenda kumdai mwenyekiti wetu. Kila mtu atachukua 10. Haya maneno yangu nawaambia mara tatu. Kuna mtu msimu huu hautaisha atachukua 10. Kama sio hapa basi kwenye uwanja wake atakapokuwa 10 zinapigwa. Nyie fuatilieni vizuri sasa hivi. Timu za Mwanza zinaweza kufunga tatu, wanaokuja wanaweza kufunga mbili. Maana yake hawa wana Mwanza wakifunga tano, alafu baadaye Mugisha Dr. Asija naye akiweka zingine tano, timu zinakutana vizuri vile. Wala sio swala la kusubiri shabiki au dalili kubwa inakuja. Hawa wanakuja kuja Mbeya. Hii salamu itawafikia vizuri. Yeyote ambaye alicheza cheza kwenye usajili, yeyote ambaye aliuza timu. Kuna watu wameuza timu na hawajui kama wameshauza timu. Sasa ukija kucheza na Yanga kama umeshauza timu na hujui kama umeuza timu, jiandae.
Kama unauza timu na haujui ujiandae miaka 5
Haujui, Pia kama wewe wakati wako wa kwenda kusajili timu ya mnyonge, tunaenda kuleta kijana Christian Augustine Okwi, tunakwenda kumleta Joseph Job, tunakwenda kumleta Silali Ibrahim, wewe unakwenda kuchukua Gyökeres, unakwenda kuchukua David Mjabeli, tutafutiana lawama, tutafutiana lawama. Sisi tumewaambia mzunguko huu wa pili huu mzigo atakayezipokea
hali zaidi ya sita kwa
leo sasa haina haja sisi kujisikia vibaya, kwa sababu hizi tano tunaona walipwa nane msimu huu. Hata unapopita mtaani kutembea unasikia unyonge. Yaani mchezo yote sijui ilikuwa ya kwenu, nyie mmekuja kwa bahati mbaya, yeye amenyanyukia kiwango cha wabusi, ametufuatilia vizuri, nyie tayari mnashinda. Lakini hizi tano tano hizi, nyie ni watu wanane. Yaani kuna watu saba wamesajiliwa, wamechukua hizi timu. Kwa lazima wachukue uwanja. Na wenyewe wamefunga, mechi ilikuwa nzuri, kwa lawama sio kufunga, lakini si dogo. Narudia kuwaambia tena ndugu zangu waandishi wa habari, mkishapiga tano tano hizi ndiyo tamaa mnazipata. Nawaambia, na hii ni ahadi yangu, mje mniulize mimi kesho. Msimu huu hautaisha, tunakwenda kumdai mwenyekiti wetu. Kila mtu atachukua 10. Haya maneno yangu nawaambia mara tatu. Kuna mtu msimu huu hautaisha atachukua 10. Kama sio hapa basi kwenye uwanja wake atakapokuwa 10 zinapigwa. Nyie fuatilieni vizuri sasa hivi. Timu za Mwanza zinaweza kufunga tatu, wanaokuja wanaweza kufunga mbili. Maana yake hawa wana Mwanza wakifunga tano, alafu baadaye Mugisha Dr. Asija naye akiweka zingine tano, timu zinakutana vizuri vile. Wala sio swala la kusubiri shabiki au dalili kubwa inakuja. Hawa wanakuja kuja Mbeya. Hii salamu itawafikia vizuri. Yeyote ambaye alicheza cheza kwenye usajili, yeyote ambaye aliuza timu. Kuna watu wameuza timu na hawajui kama wameshauza timu. Sasa ukija kucheza na Yanga kama umeshauza timu na hujui kama umeuza timu, jiandae.
Kama unauza timu na haujui ujiandae miaka 5.
Haujui, Pia kama wewe wakati wako wa kwenda kusajili timu ya mnyonge, tunaenda kuleta kijana Christian Augustine Okwi, tunakwenda kumleta Joseph Job, tunakwenda kumleta Silali Ibrahim, wewe unakwenda kuchukua Gyökeres, unakwenda kuchukua David Mjabeli, tutafutiana lawama, tutafutiana lawama. Sisi tumewaambia mzunguko huu wa pili huu mzigo atakayezipokea
Hali zaidi ya sita kwa
leo sasa.